Jina naitwa Dor Mohamed Issa, ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima kuweza kukutana leo katika tamasha hili kubwa ambalo linafanyika kila mwaka katika jiji letu la Mbeya, tamasha ambalo linaandaliwa na Mheshimiwa mbunge na kusimamiwa na taasisi yake ya Tulia Trust. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya katika nchi yetu kwa nyanja mbalimbali, lakini kubwa ambayo amekuwa analifanya Mheshimiwa Rais kulinda amani, umoja wa nchi yetu mpaka tunaweza kufanya matamasha kama haya kwa amani na kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Lakini tatu, niwashukuru sana au nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini vile vile ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambazo kwa amezifanya katika jiji letu na amelifanya jiji la Mbeya kuwa halipoi. Kila mara likitoka tamasha hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili, tunakuwa na Tulia Marathon, tunakuwa na Tulia Bodaboda Cup, tunakuja na Tulia kwa mfano haya mashindano, tunatulia Street Talent. Kwa hiyo mashindano yako mengi ambayo mheshimiwa amekuwa anayaandaa, na haya yote kuichangamsha Mbeya na kuwapa fursa vijana kuweza kushiriki katika mambo kama hayo na kuweza kuonekana, ili kuweza kuwapatia fursa huko mbele kama watakuwa wanafanya vizuri katika mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mbunge ambaye kwa kweli amekuwa anajitambua, mbunge ambaye anajielewa, ni mbunge makini sana, lakini ni mbunge mnyenyekevu, msomi, mbunge ambaye msikivu, mbunge ambaye anafikia kirahisi. Kwa hiyo Dr. Tulia tuseme kwa kweli amekuwa ni mbunge ambaye amekusanya sifa zote. Leo kufanya tamasha kama hili, kukusanya watu vikundi zaidi ya 200, kukusanya watu zaidi ya 3000, 4000, 5000 sio jambo dogo. Ni jambo ambalo kwanza lina gharama kubwa, lakini hata gharama, kwa kusema gharama za kuwa ana wadau mbalimbali, lakini kulisimamia ili kulibuni na kulisimamia inahitaji sana umakini na kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa hii ambayo amekuwa anaifanya, pamoja na kazi zingine nyingi ambazo Dr. Tulia amekuwa anazifanya katika jiji letu la Mbeya. Tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu kwamba Dr. Tulia ni mbunge ambaye anastahili bado kuendelea kuwa mbunge katika jiji letu kwa sababu kazi anazifanya zinaonekana. Tukizungumzia maendeleo katika jiji letu la Mbeya ndani ya miaka 3 ambaye amekuwa mbunge na mimi nimekuwa meya wa jiji, kwa kweli maendeleo mengi yamepatikana katika jiji letu. Pamoja na hayo lakini bado endelea kutupambania katika mambo mengi. Kwa hiyo tumshukuru sana sana na tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe hekima na busara kuweza kuendelea kuliongoza jimbo letu la Mbeya, na sisi tunasema kwamba tutamuunga mkono kwa hali yote, kwa sababu tulichokuwa tunataka wana Mbeya ni maendeleo.
Naomba sasa nitamke rasmi haya mashindano ya Dr. Tulia Festival Traditional ya mwaka huu 23 tumeyafungua rasmi katika viwanja hivi vya airport ya zamani. Tushirikiane kwa amani na kwa utulivu. Mashindano yetu Mwenyezi Mungu ayabariki, yaende vizuri, basi tubarikiwe. Asanteni sana.
Tatu